Wa harakati za Mongo na BMTV, hali ndio ilivyo katika uwanja wa Samora hapa mjini Iringa. Mambo kama unavyoona jinsi kulivyochangamka, jezi zinauzika kwa wingi na kinachosubiriwa ni mpambano tu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Lipuli FC, na kama inavyotarajiwa au kama ilivyo kwamba Simba kupata matokeo katika uwanja wa Samora inakuwa ni shughuli kubwa, shughuli pevu. Sasa ngoja tusubiri leo kati ya Simba pamoja na Lipuli mchezo utakuwa vipi katika uwanja huu, ikiwa Simba mchezo uliopita uliweza kutoa sare katika uwanja Taifa ya bila kufungana na Lipuli FC, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakitoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Azam FC magoli 3-1. Ngoja tusubiri na moja kwa moja tuzungumze tu na mashabiki wana maoni gani kuelekea katika mchezo huu kati ya Simba pamoja na Lipuli FC, ikiwa mashabiki wengi wameweza kukaa na kuweza kusubiri mpambano huo. Ngoja tuzungumze na mashabiki.
Kwanza kwa jina naitwa Hassan Salumu, mwanachama Wekundu wa Terminal. Sisi tumekuja huku kama kawaida, kalumbi wetu sisi ni point 3. Yaani huwa tumwachi mtu salama. Yaani tunataka leo Lipuli tumfunge na hata suluhu hapati. Kwa maana hiyo tumekuja, tumejiandaa kutoka Dar na wanachama wengine wote wako njiani wanakuja. Kalumbi yetu sisi kupata pointi 3. Hatuna masiala kabisa katika hivi viporo, si viporo vyetu huwa vichache. Kwa hiyo tunahakikisha leo Lipuli lazima akae. Hatuna masiala kabisa na Lipuli lazima akae. Wala suluhu hapati.
Nini hasa mnachojiamini katika mchezo uliopita? Mmeweza kutoa sare ya bila kufungana katika uwanja wa Taifa, mlikuwa nyumbani kwenu, lakini mchezo huu unakuta Lipuli wako nyumbani. Unaona kwamba wanaweza kaendeleza wimbi la kuwabania na kuweza kuwapunguza sasa kasi ya kuweza kunyakua ubingwa.
Hapana, walikuja kwetu kipindi kile, tunajua timu yetu ilikuwa bado haijaelewana, ila sasa hivi tumeelewana kutokana na mashindano yaliyopita. Tumewapiga Al Ahly, tumekuja tumewapiga Yanga, tumewapiga Azam. Kwa maana hiyo pale sisi bado tuko kwenye mlongo wetu ule, confidence yetu ile ile ambayo itaongezeka mpaka kwa Lipuli. Sisi Lipuli leo lazima tumfunge, ile isiwe, sababu tuko juu kwanza maandalizi, timu yetu iko bora, timu yetu ina uzoefu, kati ya wiki mbili tatu imecheza mechi ngumu na zote imeshinda, na Lipuli tunamfunga, wala haina tatizo hiyo.
Viwanja vimekuwa ni pichi inakuwa inasumbua sana kwa uwanja wa Samora, jinsi pichi ulivyoiona, zile pasi za Chama leo tutazishuhudia kuziona zinafika katika miguu ya Meddie Kagere na kuweza kupata matokeo.
Kwanza Simba ina kikosi kipana. Kama uliona Arusha kiliingia kikosi kazi, na leo kinaweza kaingia kikosi kazi kwa sababu ya viwanja vya mikoani. Kwa hiyo Lipuli akae vizuri. Kama tulichomfanya kule Arusha mtu, ndio Lipuli naye anafanywa hivyo hivyo.
Anakufa ngapi?
Kuanzia
Najiamini hivyo kwa sababu mimi Lipuli naifahamu. Nyumbani haiwezi kapoteza mchezo aina yote.
Lakini Simba kikosi ambacho karibia kina wachezaji wa bilioni 1.2, wachezaji ambao wametoka kumfunga Yanga, wamemfunga Al Ahly ya Misri. Auone leo Lipuli anaweza kafa nyingi.
Hapana, kwa sababu Lipuli kama Lipuli, kwanza tuseme kocha kama kocha amewahi kuitumikia Simba na naijua Simba vizuri sana, kwa sababu Amewahi kuitumikia kule. Kwa hiyo najua ushindi lazima.
Hii ina maana Matola kuitumikia Simba, ina maana mchezo leo unaweza ukawa mrahisi au unaweza ukawa mwepesi, au mbinu za Simba mwalimu ataweza kuzijua kwa wepesi na kuweza kupata matokeo mapema.
Najua nazijua na kupata matokeo mapema, Simba wanalala.
Mshambuliaji gani ambaye leo unategemea labda anaweza akafanya maajabu?
Kwa leo hii, kwanza leo ninavyotabiri mimi ni sare. Hakuna goli lolote.
Leo sare inapatikana. Kwa nini sare?
Kwa sababu wanajuana, tuseme yani hizi timu zinajuana. Kwa hiyo sare lazima.
Kwa leo mchezo utaenda sare.
Utaenda sare.
Kwa hiyo kama mshabiki wa Yanga unapenda sare ili makali yapungue.
Yaani nilipenda wafungwe, lakini kufungwa ngoja tuwasamee kidogo, lakini sare lazima.
Okay, nakushukuru.
Upepo wa leo uko vizuri kwa sababu jezi inayopendwa hapa Iringa ni jezi ya Simba Sport Club.
Jezi ya Simba. Na kuna kipindi walikuwa wanasema kwamba uuzaji wa jezi feki sio mzuri. Wewe unauza wenyewe original, wewe unauza wenyewe.
Original yenyewe ipo hapa.
Kwa hiyo ni mshabiki wa Simba wewe Lipuli.
Mshabiki wa Simba original kabisa.
Leo tunaona Simba anakuja katika uwanja wa Samora, ikiwa mechi iliyopita aliweza kutoa sare, lakini mechi pia kama unakumbuka Adam Salamba alikuwa hapa hapa, aliweza kusawazisha na Simba ikaweza kupata matokeo ambayo sio mazuri. Kuelekea katika mchezo wa leo, unaona Lipuli itaweza kupata matokeo?
Kwa kweli sina uhakika Lipuli kama itapata matokeo mazuri kwa sababu Simba kwa sasa iko vizuri. Kwa mfano tunaye pale Meddie Kagere, pana Zana Kurubai yuko vizuri naye atatusaidia ili tupate ushindi zaidi.
Kipindi cha nyuma Zana Coulibaly alikuwa anaonekana kama sio beki mzuri. Kwa sasa hivi unampa asilimia ngapi kwa uchezaji wake katika mechi zilizopita?
Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi, kwa sasa nimeanza kumuelewa. Kwa saizi nampa asilimia 99.5.
Asilimia 99. Kwa hiyo leo anakufa ngapi Lipuli?
Leo Lipuli tutashuhudia goli 3-1.
Goli 3, 3-1. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Dokta. Bwana, katika mchezo wa leo tunaona kwamba timu hizi zikikutana mchezo unakuwa mgumu.
Doto.
Matola pia alikuwa mwalimu wa Simba lakini sasa hivi anaifundisha Lipuli. Sare zitaendelea kulindima au leo wekundu wa Msimbazi Simba anaua mtu?
Leo wekundu wa Msimbazi ni uhakika 100%.
Kwa nini unajiamini?
Najiamini kutokana na mchezo wanaocheza.
Ukija kuangalia aina ya striker ya Simba inakuwa tishio sana kwa upande wa michezo ya hivi karibuni. Katika mchezo wa mikoani tunaona Meddie Kagere sio mzuri sana katika kufunga. Leo striker gani ambao unampa nafasi kubwa sana kuweza kushinda, ikiwa Boko anaweza kaanza Meddie Kagere, lakini pia Zana Coulibaly kama mwenzako alivyosema kwamba yale maji anatamani kuyaona katika uwanja wa Samora.
Striker wote wako vizuri, ila namkubali sana Meddie Kagere kutokana na mchezo wake anaocheza, alafu yuko faster katika uchezaji.
Meddie Kagere. Kwa hiyo Lipuli hatoki kabisa leo.
Akishapata mpira hajawahi kulemba. Yaani hapo ni 100%.
Aweza kapata sare hata kidogo.
Sare haijawahi tokea. Nina uhakika kutokana na mwalimu jinsi anavyoifundisha timu.
Okay, asante.